Jesus Christ. I want to read the book of Galatians by the grace of God. Galatians, then I will begin teaching by the grace of God. That is why I began by saying that for us to have the same mind that was with Christ, then we need to have the gift of the Holy Spirit, the fruits of the Holy Spirit, as narrated in Galatians chapter number 5, verse number 22 to 23. This is what the Bible says. But the fruits of the Spirit is love, joy, peace, forbearance, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Against such things there is no law. Those who belong to Christ Jesus have crucified the flesh with its passions and desires. Since we live by the Spirit, let us keep in step with the Spirit. Let us not become conceited, provoking and envying each other. Bwana Yesu asifiwe sana. Now, this book narrates very well the two verses, that is number 22 and 23 of chapter 5 of Galatians, outlines or it elaborates the fruits of the Holy Spirit of God. And these fruits are divided, or we can divide them into three portions. Tunaweza kuzigawa mara tatu. Aje? We have first, the Bible says that, but the fruit of the Spirit is love, joy, and peace. Now, love, joy, and peace. These ones are born in us. Haya ni mambo matatu ambao inazaliwa kutoka ndani yetu. Eh? Upendo, furaha na amani. Hii inazaliwa kutoka ndani yetu. This one is within us. Na kwa hivyo ndio maana mtu apende. Upendo sio vile ninakwambia. Amani sio vile ninaongea. Maana wengine huongea kuhusu imani, kuhusu amani, lakini wao ndio wa kwanza kuleta vurugu. Bwana Yesu asifiwe sana. So today if I say to someone that I love you, my brother, that I love you, my sister, it's supposed to come from the inside of me. It's supposed to be from the inside of me. When I say I have joy of the Lord, ukitaka kuona mtu ambaye ako na furaha, hiyo furaha imeanza ndani, haijaanza nje tu, imeanza ndani. Mtu wako wa ndani ana furaha, mtu wako wa ndani ana shangwe ndani yake. Na kwa hivyo nikiona furaha ndani yangu nitakuchekesha, lakini napata kwamba wengine kama upendo hauko ndani, basi watakuchekesha, lakini wale ambao ni wanafiki. Hallelujah. So we can tunaweza gawa, we can give the portions, three portions. We can come up with three portions of the fruits of the Holy Spirit of God. So love, joy, and peace. These ones are from within us. Na kwa hivyo leo mtu asikudanganye akwambie kwamba ako na amani kwa uso tu, lakini ndani yake anaugua, ndani yake kidonda yake inandonesha damu, inatoka usaha, maana ndani yake anaugua. Lakini mtu aliye na amani ya Bwana, maandiko inasema, and the peace that surpasses human understanding shall come over you. Now this peace is what I'm talking about. Ile amani ambayo inakuja inakuondoa kwa mafikira ambayo ni ya kidunia, inakuweka kwa mafikira ya kiungu, kwamba kila jambo yote inawezekana tukiwa na Jehova. Patia Bwana makofi mazuri mahali hapa. Give Jesus a good hand clap, everybody, in the name of Jesus. Hallelujah. So this one we can refer them to as inward gifts, inward fruits. Hii inazalika kutoka ndani. Ukiona mtu amefika mahali mpaka akatendea mwenzake mabaya, ni kwa sababu imeanzia ndani. Whatever is in you is whatever we will see in the physical. Whatever burns inside you is whatever you will vomit outside. Mtu aseme amina ya nguvu mahali hapa. So this one we can refer to them as inward gifts, inward fruits of the Holy Spirit of God. Now we have the Inuliwe sana. This ones we give to others. Patience. Being patient with your brother. Being patient before the Lord. Unakuwa na kitu ambao yani unavumilia ijapokuwa mambo inakutesa, ijapokuwa hali zinakuumiza, ijapokuwa hali inakutesa, unasema mimi nitamngoja Bwana. Patience. And always, my brother, my sister, patience pays. Patience will pay. Hallelujah. Then the third category is the way we relate with our Father who art in heaven. We can call these ones vertical or upward. Yani zinamwendea Mungu juu. Faithfulness. Unapata kwamba wakati ambao unafanya kazi ya Bwana ama katika maisha ya wokovu, you are faithful to the latter. You are faithful to the end. Wewe ni mwaminifu hata kukiwa hauangaliwi. Now, some of us nowadays, they need supervision of men ili wakuwe kwamba wanaweza tumika faithfully. Listen to me. If you get the approval of men, the approval of God will be far from you. You need to be approved by God. Unahitaji uaminike mbele za Bwana na uambie Mungu, nitaaminika, aidha naangaliwa ama sitaangaliwa. Why do you go to church? Why are you in the church? Why do you go to church, my brother, my sister? Are you going to please your fellow members? Are you going to please the pastor? Listen to me. You should go to the church with one purpose of pleasing your Father in heaven. Because when you please me, your reward is already with you. But once we please our Maker, the reward is right in his hands. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niongee nikwambie namna hii. Usiende kwa nyumba ya Bwana ukiwa na tukio la kutaka kuonekana na watu. Maana unapoonekana na watu, tarajio ama matamanio yake Mungu anayokuwazia itakuwa mbali na wewe. We must be faithful. Lazima tuwe waaminifu kutoka ndani yetu mbele za Bwana, si kwa sababu tunaangaliwa, si kwa sababu tunaambiwa fanya hivi. Fanya ile kazi ya Bwana ambayo amekuitia. Do the work of God faithfully, not by no, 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 not through forcing. Bwana Yesu asifiwe sana. Then we have humbleness. Humbleness is the greatest anointing ever. If you want to touch the heart of God, be a faithful believer. If you want to touch the heart of God, be a faithful saint, and you will make it in this life. Mungu atakuona wewe. Kiburi inaua. Pride will make you fall. Pride will kill you. But humbleness will preserve you when others are dying of pride. Today, choose to be humble. Let whatever spirit of pride be taken out of your life. Wacha kiburi kiwekwe mbali na wewe. Nyenyekea mbele za Bwana na atakuinua. Then we have self control. Matendo ya ajabu ya Bwana. Ukitaka kuinuka kiroho, ukitaka kupenya kiroho, ukitaka kuendelea katika maisha, lazima mpendwa uwe na matunda ya Roho Mtakatifu. Matunda haya lazima yawe katika maisha yako, ndio maana ukaendelea kwa maisha haya. Praise Jesus. Now, in every day of our life, maisha ambayo tunaishi ni maisha ambayo imejawa na opposition mingi sana. The life that we are living, we find ourselves facing a lot of opposition when it comes to the life and when it comes to living in Christ Jesus. We face a lot of oppositions. Why? Because the fruits of the flesh are fighting the fruits of the spirit. Matendo ama matunda ya kiroho yanapigana na yaani matunda ya mwili yanapiga sana matunda ya rohoni. Bwana Yesu ainuliwe sana. That is why we face problems. That is why we face challenges in this day.
Life, because wale ambao ni wa dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akasema dunia hainipendi, the world hates me because I don't belong to the world. Likewise, Jesus said, the world will hate you because you don't belong to the world. And that is why I'm saying the fleshly fruits will begin to fight the spiritual fruits. So instead of the fruits of the Spirit, we face the opposite, which is the fruits of the flesh, as narrated in Galatians 5:19 to 20. Let me read for you. Galatians 5:19 to 20. I'm just winding up by the grace of God. Galatians 5:19 to 20. The Bible says, the acts of the flesh are obvious. Sexual immorality. Sexual immorality. Impurity. And debauchery, idolatry, and witchcraft, hatred, discord, jealousy, fits of rage, self. Once the devil inflicts you with worry and fear, then you cannot have what we call peace. For you to overcome, for you to have peace that surpasses human understanding, you need to overcome fear. You need to overcome worry. You need to overcome something called conflict. Watu wengine hawaishi vyema kwa sababu mambo ya kukosana. Conflicts are everywhere. Conflicts have dominated into their lives. Na leo ukitaka kushinda na uwe na amani, never encourage conflict. Usikubali mabishano, usikubali kuinukiana, usikubali vita. Kuwa mtu ambaye anapenda amani na utashinda maisha haya. Bwana Yesu asifiwe sana. So instead of patience, there's a lot of impatience that is happening. Watu wamekuwa na kutokuwa na subira. Watu wamekuwa na mbio mingi sana. Watu wamekuwa na haja ya kupata vitu haraka. There is no generation because there's no self-control. Watu wamependa vitu vya dunia kuliko Mungu. Hakuna self-control. There is no self-control. Hakuna roho ya kiasi. Na kwa hivyo watu wakajipata katika hali ya kupenda mambo ya dunia sana. Bwana Yesu asifiwe sana. God expects us to have the fruits of the Holy Spirit, and we will defeat the fruits of the flesh. Once we have the Spirit, the fruits of the Spirit, we will eventually defeat the fruits of this body or of the flesh. Na Mungu atakuwa kutubariki. Naomba tusimame kwa miguu yetu. Let's stand, we finish by prayer. We need to engage ourselves. We need to receive the fruits of the Spirit, and we shall win the desires of this body. We shall win the desires of this flesh. If you want to win, let your spiritual man, let your spiritual woman be so straightforward, be so engaged, and be so high than the flesh. The flesh body, this flesh body, the fleshly man will take you to the opposite side. The fleshly woman will take you to the opposite side. But the spiritual man, the spiritual woman will take you to where the Lord wants you to be. Inua mikono yako tuweze kuomba. Father, in Jesus' name, I want to bless you because of the viewers, because of everyone who's in the church. Tumesikia neno lako Bwana, umetueleza kuhusu matunda ya Roho Mtakatifu ambao ni upendo, amani, utu wema, uaminifu, roho ya kiasi na mengi zaidi Bwana ambao umetunenea. Ninaomba siku ya leo watu wako wapokee matunda ya Roho Mtakatifu. Wacha matunda ya mwili huyu yakashindwe Bwana, na matunda ya Roho ikachukue nafasi ya kwanza, na watu wako wapate kushinda, maana wastahili. Tupatie, tujalie Roho wako, na ndiye Roho ambao na wa matunda mema Mfalme, tukafanya yaliyo mema yako na utukufu kurudie Bwana. Asante kwa ibada hii, asante kwa neno hili likawe mbegu kwa mataifa na utukufu kurudie Bwana. Asante kwa kunitumia na ukutana hapa kesho. Utukufu.
Bless you so much as we are going to stretch out our hands to give to the Lord. You can stretch your hand and forward your offering through 0724 732 415. Through M-Pesa, it will come to us. God bless you. See you tomorrow, the same time from 1 p.m. to 2 p.m. and also in the evening service. The glory of God.